Zaidi ya watumishi 765 katika hospitali mbalimbali zilizopo wilaya ya Ubungo wamekutana na kufanya siku maalumu ya afya ambayo huwa inafanyika kila mwaka. Mganga mkuu wa manispaa ya Ubungo Dr. Tulitweni Mwinuka amesema lengo la makutano hayo ni kufanya mazoezi kuwa sawa kiafya, kuwaweka pamoja watumishi wote kati ya viongozi na watumishi wote.
Leo tuko hapa viwanja vya Chuo cha Ardhi kwa ajili ya siku ya afya ya manispaa. Idara yetu inafanya siku yake maalum kila mwaka, na leo mwezi huu wa sita tunafanya mazoezi, tunakutana watumishi wote. Tuna jumla ya watumishi 700 na kama 65, lakini wengine bado wanaendelea na huduma na wengine tuko hapa tunaendelea kufanya mazoezi. Tumeanza mapema fanya mazoezi ya warm up, lakini tutakuwa na mazoezi mengi, mazoezi mbalimbali, mipira, kukimbiza kuku, kuruka kamba na mazoezi mbalimbali. Na lengo la hili ni kwamba kwanza tuwe sawa kiafya. Mazoezi ni kupunguza au kuhakikisha tunaondoa magonjwa yasiyoambukiza NCDs, lakini pia kuweka pamoja watumishi wetu, kuondoa ile gap katikati ya watumishi wetu, kati ya kiongozi na watumishi wengine. Kwa hiyo sote kwa pamoja, idara zote, lishe, ustawi wa jamii, afya, afya tiba, afya kinga, wote tuko pamoja hapa tunawajibika. Na hili mkurugenzi wetu yupo hapa, yuko pamoja nasi kwa kushirikiana nasi na analifahamu hili, lakini tunaendelea. Nizidi kupongeza watumishi wote walioweza kufika hapa, na tutakuwa hapa kuanzia saa hizi asubuhi mpaka jioni. Baadaye tutakula, tutakunywa, tutacheza, tutafurahi, na hii ndio umoja, maana baada afya haijengwi tu na kutokuwa na labda na magonjwa. Tunaondoa misongo ya mawazo, tunaleta ukaribu, tunaondoa stress, tunaleta ule pamoja na mwili kuwa fit. Kwa hiyo tuko hapa, karibuni sote tujiunge, na nizidi kusisitiza kwa wananchi wote kuhakikisha tunafanya mazoezi kama vile ambavyo tumeagizwa kila Jumamosi tufanye mazoezi, na sisi leo Jumamosi ya leo tunafanya mazoezi kama idara kwa pamoja wote.
Kwa majina naitwa John Chikomo, ni mwenyekiti wa maandalizi ya Afya Day. Afya Day imeandaliwa maalum na idara ya afya Manispaa ya Ubungo. Huu ni mwaka wa 4 mfululizo sasa, na tumeiweka hii kwa ajili ya watumishi wote wa idara ya afya Manispaa ya Ubungo, ili angalau tuwe na siku moja ambayo watumishi wote watafanya mazoezi, watatoa jasho kwa ajili ya kulinda miili yao, lakini na kujiepusha na magonjwa yale yasiyo ya kuambukiza. Na tumekuwa tukifanya hivi na imekuwa na msaada sana. Wengine kuanzia siku hii wamekuwa na tabia ya kujifanyia mazoezi siku hadi siku na kuendelea. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi na leo tuko mahali hapa tukiendelea na mazoezi. Kama tunavyoona watumishi wote wapo wakifanya mazoezi, lakini pia wakijengewa tabia ya kuendelea kufanya mazoezi kila siku ya maisha yao ili kujiepusha na magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza.
Pengine nini ambacho kilisababisha mpaka mkaja na hii Afya Day?
Tulikuja na Afya Day baada ya kuona kuna ongezeko kubwa la haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa kama ya kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine mengi yasiyo ya kuambukiza. Tunapoendelea kutibu watu tunaona kabisa kuna ongezeko. Sasa tukaona tusiwe wasemaji tu kwa kuwaelimisha watu wengine, na sisi wenyewe kama viongozi, kama watumishi wa idara ya afya tuwe mstari wa mbele kuonyesha kwa vitendo, kwa mfano, namna ya kufanya mazoezi ili
Kwa majina naitwa Shinuna Halfan Mohamed, ni mfanyakazi chini ya manispaa ya Ubungo, ni katika idara ya afya, ni muuguzi. Kiukweli tunamshukuru sana mkurugenzi wetu, viongozi wetu wote kwa kuweza kufanikisha hili, kutukutanisha wote hapa tuweze kuweka miili yetu safi, pia kuondoa stress, kwa sababu hapa tutafanya michezo mingi. Kuna mchezo wa netball ambao hata mimi nashiriki, kuna volleyball nashiriki, kuna kuvuta kamba, kuna kukimbia riadha, kuna kukamata kuku, kuna kukimbia na magunia. Hiyo michezo yote itafanyika hapa leo. Kwa ukweli tuna furaha sana kwa sababu hapa tunakuwa yani tuna socialize, kiukweli tunafurahi sana na tunashukuru sana viongozi wetu.
Alright, kwa jina naitwa Dr. Crispin Steven Mwemwe maarufu kama MCB Chris, ni mtumishi wa umma katika hospitali ya Sinza Palestina.
Wilaya ya Ubungo. Leo tumekutana hapa tunaita Afya Day. Ni siku tunafanya bonanza ambayo tunafanya kila mwaka, ambao tunachukua washiriki wa afya vituo vya afya vyote vilivyoko chini ya manispaa ya Ubungo. Tunakuwa na bonanza kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja. Ni utaratibu ambao tunaofanya kama msakabia kila wiki, watu wanafanya katika vituo vyao. Lakini kila mwaka tunafanya tukio kama hili ambalo tunakusanyisha vituo vyote, vinatuweka utumishi, tunakutana kwa pamoja, tunafanya mazoezi kwa pamoja. Lengo ni kwa ajili ya kupambana na magonjwa yasiyoambukizwa. Sisi kama watumishi wa afya inatakiwa tuwe mfano, tuwe bora, na maana tunashiriki na sisi kwa vitendo. Lakini ukiachana hivyo kwamba tunashiriki kwa vitendo, pia aim ya hili tukio ni kwamba kutuunganisha watumishi wa umma wote ambao tuko chini ya afya ili tuweze kufahamiana. Inatusaidia pia katika socialization, kufahamiana, kujuana, kupunguza stress, kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza in general. Yeah, that's what we do.
Kuna michezo gani na michezo gani?
Michezo tunao mengi kama tunavyofika, tukifika asubuhi always tunaanza na aerobics. Tukishacheza aerobics tukimaliza, ambayo aerobics inashiriki wote. Na moja ya qualification ya mchezo wote ukitaka kushiriki hapa, lazima ushiriki kwenye warm up ya aerobics ya asubuhi, ambayo hiyo unakuta watu wengi wafanye mazoezi. Kwa hiyo ukiwa unafanya mazoezi kama hiyo ya pamoja inakuandaa kwa ajili ya kushiriki michezo mingine. Tukishamaliza hapa tunaingia kwenye football. Na kwanza upande wa football, muda wa break ule tunakuwa tunashiriki mashindano ya mita mbio riadha. Kuna mita 100, mita 200 pamoja na mita 400. Kwa hiyo unaona kwamba huwezi kukimbia mita 100 hizo mita 100, 200 na 400 kama hujafanya warm up. Ndio maana criteria ya kwanza lazima ufanye warm up ya aerobics wote, washiriki wote, watumishi wote. Baada hapo football muda wa break tunacheza hiyo mita hizo mbio, tunacheza, kuna kufukuza kuku, kuna mchezo wa kuvuta kamba. Tukimaliza hapo tunarudi tena upande wa netball, tunakuja wakina dada wanacheza netball, kuna michezo ya lady wakina dada. Tukishamaliza kupiga lady hapo tunakuja na michezo mingine ya, kuna michezo kama nini, kuna karata, yani tuna games tofauti tofauti.
Kati ya michezo huo umeshiriki mchezo gani?
Mimi binafsi mchezo ambao nashiriki huwa nashiriki kwenye kuvuta kamba. Kama unavyoona mwili wangu huu, inanisaidia zaidi kuwaburuza zaidi na kuwadondoshea mbali wenzangu.
Una kilo ngapi?
Kilo nilizonazo mpaka sasa hivi, unajua mimi ni mfuasi mzuri wa Dr. Janabi, na mpaka sasa hivi nishapunguza kilo zisizopungua 26. Nilikuwa na kilo 169. Lakini kwa sababu nafanya mazoezi najituma kama hivi, sasa hivi nimejikuta na kilo 145, 144. Kwa mpaka sasa hivi nimejitahidi sana kupunguza weight, nimefikia hapo. Lakini bado naendelea na diet na mazoezi na